Hello Watanzania, leo sihitaji kuzungumza na CCM, nahitaji kuzungumza na mzimu wa CCM ulioko ndani ya vichwa vya wana CCM. Hii hali tulipofikia kama taifa, nadhani viongozi mnapaswa kujitafakari sana. Sana, sana, sana. Sijui kama mnamkumbuka Samuel Sitta. Alivyofariki yule bwana, sidhani kama mliona vigoma vikichezwa kama hivi. Sasa kiongozi unaweza ukasema kwamba mimi nikifa hakuna aibu nitakayoiona kwa sababu nitakuwa nilishakufa, lakini nitaendelea kuwanyoosha tu Watanzania, kwani nikifa nitakuwepo? Hiyo aibu mimi nitaiona. Hivi mnafikiri ni maumivu kiasi gani wanapitia wapendwa wa NDUGAI kwenye kipindi hiki ambacho mpendwa wao amefariki, lakini kuna watu wanashangilia, kuna watu wanafurahia? Mnadhani wanapitia maumivu kiasi gani? Hivyo ndivyo watakavyopitia maumivu wapendwa wako wewe siku ukiondoka. Sasa hivi unasema utawatesa wananchi kwa sababu ukifa aibu hutaiona, utakuwa umeshakufa. I say, labda kama huipendi familia yako endelea kufanya hivyo, endelea kusema hivyo, lakini kama unaipenda familia yako, amini na kuambia, badili mwenendo wa maisha yako. Utawatesa sana wapendwa wako utakapokuwa umeondoka. Wanakuona umelala kwenye sanduku pale, alafu kuna Watanzania kwa mamia wanadhihaki mwili ule. Utawatesa mioyo yao hata kama hautakuwepo. Sasa msiwe wa binafsi mpaka kwenye maumivu ya wapendwa wenu. Badilisheni mtindo tu wa maisha yenu. Kemeni uovu. Mimi nakumbuka huyu bwana Lissu wakati amepigwa risasi, ndo matibabu yake yameendaenda, hakutakiwa kutoka kwenye nchi aliyokuwa anatibiwa kwa sababu kwanza usalama huku nyumbani alikuwa hajajihakikishia, lakini pia alikuwa bado yupo kwenye uangalizi wa madaktari licha ya kutokuwa ndani ya majengo ya hospitali. Huyu bwana alisimama kwa ujasiri na akatangaza kuufuta ubunge wa Tundu Lissu. Safi kabisa yani. Huyu bwana ndiye aliamuru maaskari kwa kipigo, dhihaka na matusi, akatolewa Mnyika wakati akitoa hoja za kulitetea taifa. Mnyika akabebwa kama mbwa na kutupwa nje ya bunge. Ule msemo wa mshahara wa dhambi ni mauti ni kweli. Mtu mmoja atacomment hapa atasema huyu bwana alisema nchi itauzwa. Aliongea hilo neno. Lakini kwa nini aliliombea msamaha baadaye? Ni sawa na leo tunavyomuona hapa bwana Humphrey Polepole, tunamuona kama anapigania haki zetu kwa nguvu, anapigania haki za Watanzania kwa sehemu yake, na ametetea Tundu Lissu kutolewa. Jana tumeona ameomba ufanyike ustaarabu wa Lissu kuachiwa, jambo jema kabisa. Lakini siku akitubu kwa haya aliyoyaongea, amevua sifa za yale aliyoyaongea. Hivyo ndivyo NDUGAI alifanya. Alitubu kwa kile alichokifanya. Aligundua kwamba amefanya kosa kubwa sana kutetea taifa lake. Aligundua hilo kwamba amefanya kosa kubwa sana kutetea taifa lake. Sasa pointi ya msingi hapa sio kumsema marehemu sana. Anajua yeye na Mungu wake huko. Pointi yangu ya msingi ni kwamba serikali ya CCM mmeharibu tabia za wananchi wa Tanzania. Mmeharibu. Sisi tumekuwa kwenye mazingira ya upendo. Tumekuwa kijijini kwa mzee fulani kukiwa kuna shughuli fulani tunakwenda sote. Kukiwa na msiba tunasikitika wote. Leo Watanzania leo wanashangilia kifo cha Mtanzania mwenzao. Nyie hamtaki kurekebisha tabia zenu hizo mnazoita ndani ya CCM desturi. Nasikiaga Polepole anaongelea kitu kinaitwa desturi. Desturi zenu za roho mbaya, kutesa watu, kuumiza watu, zinafanya Watanzania wawe wanyama, wawe na hivi. Mnaleta picha gani kuona duniani wanaona watu wamekufa kiongozi wa taifa, alafu Watanzania wanashangilia, wanafurahia, tena sio Watanzania wa mikoa ya pembeni kwake. Badilisheni mtindo wa maisha viongozi wa CCM. Akina Tulia, acheni ujeuri. Magufuli angalau alikuwa na uwezo wa kusimama akasema, kwa nini watoto hawa wamepotea? Kwa nini mtu wa kwanza apotee, wa pili apotee, polisi bado mpo tu, mmekaa mnajiita maaskari?
Angalau alikemea kama rais, lakini nyie viongozi mliopo sasa hivi madarakani, hakuna hata mmoja ametetea utekaji. Hakuna hata, yaani kila mmoja anapuuza, kifo ni kifo tu. Huyu mara anasema wanajiteka, huyu mara anasema ni michezo michezo inafanyika, kina Tulia Ackson. Tulia nadhani umeona. Nadhani umeona. Na viongozi wengine nadhani mmeona mliokuwa mnajibu jeuri. Juzi tu hapa kuna mtu mmoja aliwahi kusimama, ni nani huyu? Sijui Molel, sijui na nani. Aliwahi kuulizwa kuhusu utekaji akasema hakuna utekaji, taifa ni salama. Juzi wamemzoa mke wake. Hivi hivi kwenye uchaguzi yenu. Kazolewa mke wake. Kwa hiyo mnafuga vitu ambavyo vitakuja kuwa tatizo, mnakaa kusingizia tu sijui Chadema, Chadema nani wataleta vurugu. Vurugu mnazitengeneza nyie. Mnatengeneza hasira zinazoenda kuweka chuki kwenye mioyo ya Watanzania. Watanzania hawako hivi. Hebu acheni uboya viongozi, acheni uboya. Acheni uboya. Nyie ndiyo dira. Kiongozi ni mbeba maono, ana uwezo wa kuwapeleka Watanzania shimoni au akawapeleka kwenye mustakabali mzuri. Kiongozi ana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa nyie mmewapeleka watu kuwa makatili bila kujua. Watanzania ni wapole sana, lakini ukatili mliowafundisha wameuelewa. Ni moja kati ya somo ambalo wamesoma, wamegraduate na wamefaulu vizuri kwenye kuwa na roho mbaya za kimya kimya. Mnakuja na taifa, polisi wanapata ajali ya gari pale hawasaidiwi. Watu, mtu anaanguka na pikipiki imechorwa nembo za CCM, wanamwambia mitano tena, badala ya kumsaidia mtu anaugulia mguu umevunjika pale. Huu ukatili umeutengeneza CCM. Chadema hawajawahi kutengeneza ukatili, na ndio maana mtaona vijana wa Chadema wakisimama kuzungumza, wanazungumza vitu vilivyonyoka. Vijana walioko kwenye system za uongozi wa Chadema ndio nawaongelea hapa. Hawa vijana wengine wa Chadema walioko pembeni wanaweza wakawa na machungu yao, wakawa wanaongea kauli mbovu. Lakini wale vijana ambao wapo sijui kwenye nini nini za Chadema, vijana sijui nini nini, mimi sivijuijui vyeo kwa sababu sio mtu wa vyama. Ukiwasikiliza wanavyoongea utagundua wanaongea zile point point tu. Lakini kawasikilize hawa sijui wanaitwa UVCCM UV9, wanawazaga kuua tu. Anyongwe, achinjwe, afanyweje? Yaani wanaongeaga kuua tu. Sasa kinachotokea ni nini? Vijana wa Chadema wanatunza kile kisasi cha mnasema tunyongwe, tuuawe, wanaliweka hapa. Hawawezi wao kuongea hivyo hadharani kama wanavyoongea vijana wa CCM, lakini wanakuja kuongea kwa vitendo siku mkifa. Mkifa mnawatesa viongozi wenu, I mean wapendwa wenu wanaobaki hai duniani. Msidhani kwa kuwa nyie mtakuwa mmekufa mmeficha aibu yenu kwenye kifo, ndugu zenu hawatapitia maumivu. Watoto wenu, wake zenu, waume zenu watapitia maumivu sana. Acheni upuuzi, kuweni viongozi. Mungu ailaze roho ya Ndugai mahali pale alipopachagua yeye akiwa duniani. Mungu awabariki sana.